Karibuni sana kwenye Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna chemichemi ya kweli, habari moto moto, habari kemkem. Kama ni mara yako kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video, share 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 video, comment kwenye comment section, like video, andamana pamoja nami hadi tamati. Mwaka wa 2022, mwaka wa 2021, siasa za taifa letu ya Kenya zilichacha zikakuwa vibaya zaidi. Upande wa Azimio na upande wa Kenya Kwanza, mambo tuliambiwa mambo mazito, makubwa makubwa, mambo mazuri ambayo masikio ilitamani kusikia na moyo ikisema ya kwamba iwapo itatimika, taifa letu ya Kenya ilikuwa taifa bora kushinda taifa zote barani ya Afrika. Kileweke, Tanga Tanga, Azimio, Kenya Kwanza, zote pamoja nipo na habari kamili ya ukweli baadhi ya siasa hiyo ya 2021 2022. Siasa, Wagikuyu wako wapi? Ndani ya serikali, wengine nje ya serikali, wengine hawajijui wako pande ipi katika kwenye siasa za taifa letu ya Kenya. Masuala ya BBI, tuanze hapo. Ilipo serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai alipokuwa rais wa Jamhuri wa Kenya wa nne, Uhuru Kenyatta alijaribu kukuja na kitu ambayo inajulikana kama BBI ya kuleta one man, one vote, one shilling, na baadhi ya maeneo bunge wapya 70 katika Central Region. Lakini Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Alice Wahome, Mwaura Wamatangi na Irungu Kang'ata mwenye barua kamili aliandikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, vitu ni tofauti kwa ground. Tazama hii video alafu ni andamane hadi tamati.
Aliyefunga mianya ya uwizi, hakuna mtu ako na haja na yeye. Akwende mpaka watu wa Central hawataki Rais Kenyatta. Mutachinjwa asubuhi. Hamtapiga makofi, najipigia mimi. Siwadanganyi. Nyinyi watu wa Central mliokataa Kenyatta, mutachinjwa hivi asubuhi tu. Kiuchumi nimewaambia for free kwa TV. Mutamlilia huyo. Mutazunguka. In East and Central Africa, muko na stima kama yote, muko na barabara safi, muko na kila kitu. Hospitali zimebadilika, zinafanana vile zilikuwako. Haya, Nyang'au anakuja. I promise you, niko hapa nchi hii. A government is coming. Miezi 6 musikie ile scandal inakuja. Kaeni tu, na ni pesa yenu. Na wale ambao wataweka hiyo government in place ni nyinyi.
Yale ambayo inasemekana katika kwenye hiyo video, sauti ambayo imenakuliwa pamoja na hiyo kanda ya kwamba inabomolewa sasa hivi mali ya Wakikuyu hapa Nairobi, lakini haipo katika kwenye vyombo za habari. Imebanwa vyombo za habari. Imebanwa kwa sababu gani? Ili wengine wajipate maarufu katika kwenye serikali, wadanganye jamii ya Wakikuyu ya kwamba serikali ya Ruto ni serikali bora. Lasha, serikali ya Ruto na kati ya serikali ya Ruto na jamii ya Wakikuyu haipo pamali popote. Sauti hilo ambayo unasikia ni kiongozi, ni pastor mkubwa sana ambaye anajulikana Ezekiel Odero. Ezekiel Odero, kabla tuende uchaguzi, alionya jamii ya Wakikuyu ya kwamba mtachinjwa na serikali iliyoko ambayo inakuja. Mtachinjwa kwa masuala ya biashara, mtachinjwa kwa masuala ya uwekezaji, mtachinjwa kwa masuala ya uchumi, na mtachinjwa pamoja na biashara zenu zote. Hakika halitabiri baada ya mwezi 6 mtaona yale madeni ambayo itakuwa inarundikwa hapa Kenya. Hatimaye imefanyika, hatimaye tumeyashuhudia. Baada ya mwezi 8 tuliona ya kwamba 1.4 trillion pesa ambayo Ruto alikopa bila kutuambia kwamba alikopa fedha hizi kufanyia nalo nini. Tuweke kando.
Ruto huyu mmoja alisema ya kwamba hataruhusu serikali lake yeye na Mheshimiwa Naibu Rais Gachagua ya kwamba hatutabomolewa wakazi. Hatimaye hiyo video ukiangalia, hiyo ni Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Yaba, Soweto, Riverbank, Kayole. Hizo ni maeneo ngapi? 5. Usisahau tuandamane pamoja Mathare, twende Kariobangi, Raunda. Nyumba zimewekwa chini, nyumba ya jamii ya Wagikuyu. Mimi swala langu, haujasikia Mheshimiwa Gachagua akiongea kuhusu mambo ya nyumba ambayo inabomolewa. Mheshimiwa Ruto haujasikia akiongelea. Kwa sababu gani? Imepeana instruction. Mtu yoyote isidhubutu kurekod katika kwenye media, kuweka katika kwenye vyombo za habari ya kwamba tunabomolea Wakikuyu nyumba zao. Ndugu yangu, Pastor huyu Ezekiel alitabiri. Aliyetabiri inafanyika. Alisema ya kwamba kuna siku Wakikuyu watatamani kutafuta, watatamani Uhuru Kenyatta, kuketi naye chini ili waelezee Uhuru Kenyatta yale masaibu ambao wanawapata kama jamii ya Wakikuyu ndani ya serikali lao. Lakini itakuwa ngumu. Hakika Mheshimiwa Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameenda katika kwenye Kameme TV, Kameme Radio, akamuomba radhi ya kwamba asamehewe na mamake Uhuru Kenyatta Muigai, Mama Ngina, ya kwamba tunakuomba Mama Ngina Kenyatta unisamehe kwa sababu ilikuwa nimefanya makosa bila kujua ya kwamba ninatenda makosa. Ndugu yangu, swali ambalo tunajiuliza ni nini Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameona kwa nyumba ya Kenyatta ambaye alikuwa anasema ndiye alikuwa amenyakua mashamba ya Mau Mau? Ni nini Mheshimiwa Gachagua ameona katika nyumba ya Kenyatta? Jambo la pili, Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesikika tena mara nyingine katika kule milimani akisema ya kwamba anaomba radhi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili waketi pamoja watengeneze nyumba yao kama Mlima Kenya. Pili, imesikika Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema ya kwamba kiongozi wao katika Mlima Kenya ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Swali ambalo ninakuuliza mtazamaji, ni jambo ipi Mheshimiwa Deputy President ameliona kwa Uhuru Kenyatta ya kwamba mwaka 2021, 2022, 2023 Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua hakuliona katika kwenye nyumba ya Uhuru Kenyatta na katika ndani ya boma la Kenyatta? Ndugu yangu, kuna siku Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisomea Raila Amolo Odinga katika kwenye matanga ya Mikami Kimathi ya kwamba naibu rais aliambia Raila Odinga ya kwamba babako alikuwa anapenda kupigania wananchi, nawe pia ninakutuma kwa rafiki yako ya kwamba wao ndio wamenyakua mashamba ya hao Mau Mau. Ningependa kukutuma ya kwamba enda waongeleshe marafiki zako awarudishe shamba ya Mau Mau. Mtu aliye na shamba kubwa katika kwenye jamii ya Wagikuyu ni Mheshimiwa Rais ya kwanza hayati mwenda zake Jomo Kenyatta, babake Uhuru Kenyatta Muigai babangu. Ndugu zangu, kuna kitu Mheshimiwa Naibu Rais alikuwa anafikiria kwamba jinsi William Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta jinsi walikuwa wanaendesha serikali 50-50, 50-50, wakigawana vyeo na mamlaka. Kumbukeni ya kwamba Uhuru Kenyatta alimwachia William Ruto upande wake, apange mawaziri wake, apange wale watu ambao wamepewa kupanga. Lakini Rigathi Gachagua yeye na Uhuru na William Ruto hakuna mahali walijindikisana mkataba ya kwamba mimi kama Rigathi Gachagua ninaleta wajumbe hawa wote kutoka Central Kenya, ninaleta ma MCA hawa kutoka Central Kenya, ninaleta magavana hawa wote kutoka Central Kenya, lakini migao yangu kama Rigathi Gachagua ni hiki, zile wizara ambazo nitamiliki kama Rigathi Gachagua ni hizi. Hakuna mahali popote ambao William Ruto na Gachagua walijidikisana mahali popote ya kwamba yeye kama naibu rais ameleta 50, Ruto 50, lakini wizara wake ni haya, yeye ndiye atakuwa anapanga mambo ya wizara kama hizo. Haipo. William Ruto ni mwanasiasa mjanja, walijindikisana Uhuru Kenyatta 50-50. Zile mawaziri ambao walipewa William Ruto alikuwa na manage hao mawaziri. Zile mawaziri ambao Uhuru Kenyatta alibaki nayo, Uhuru Kenyatta alikuwa anaendesha jinsi anajua.
Ndugu yangu, education, health, usalama, sekta yote ya usalama ilikuwa kwa mikono ya Uhuru Kenyatta Muigai Rais. Transport ilikuwa kwa Uhuru Kenyatta. Kwa sababu nasema haya kwa sababu hizo ni vitu yenye muhimu sana kwa Kenya. Matibabu, elimu, usalama na masuala ya kilimo, vitu tano. Kwa sababu gani? Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba haya ndio nguzo ya taifa: kilimo, matibabu, elimu na usalama. Ruto alipewa masuala kama mambo ya financial, waziri wa kifedha. Tuliona mambo ilienda virama kwa Mheshimiwa Henry Kosgei, mambo ikaenda segemneke, mwishowe akashtakiwa kama mshutumwa ya kwamba wamevuja pesa ya mali ya umma. Tuache kando. Swala hii ambayo inaleta haya yote ni kufafanulie haya ambayo ilikuwa imefanyika, ya kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rigathi Gachagua na William Ruto hawapatani mahali popote. Juzi siku ya Jumapili, Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisomea akina Ndindi Nyoro na kina Kimani Ichung'wah na kina Oscar Sudi na kina Murkomen na kina Aaron Cheruiyot ya kwamba wachaneni na siasa zetu ya Central Kenya, ya kwamba kwetu Central Kenya Ruto akimaliza tamu yake tutajipanga, hatutakuja kupanga nyumba yenu. Weka question mark. Pili, William Ruto alipokuwa ametoka jijini Amerikani katika mambo ya ziara zake, Rigathi Gachagua hakuonekana kumlaki katika kwenye hangatua ya ndege ya Jomo Kenyatta, ya kwamba tuliona Profesa Kithure Kindiki, waziri wa usalama ya ndani, Aden Duale wa defense, tukaona mkuu wa polisi Koome mwenyewe. Hao ndio tuliwaona. Naibu Rais Gachagua missing at all. Action, action, action. Jua ya kwamba kimeumana, mambo imekuwa mbaya. Ukweli Uhuru Kenyatta aliona ya kwamba Rigathi Gachagua watalambishwa sakafu. Pili, isitoshe, mambo ambayo inaleta kero ni mambo ya one man, one shilling, one vote. Gachagua amegundua late kuchelewa ya kwamba Mkikuyu anafaa kupewa one man, one shillings, one vote. Hayo ndio kuna vita kubwa ambayo William Ruto hataki kusikiza nonsense ya one man, one vote, one shilling. Hawa viongozi kutoka Central Kenya, Alice Wahome, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Wamatangi na Irungu Kang'ata mwenye barua 5, Isaac Mwaura 6, na kijana barubaru, kijana yenye hapana tambua, Moses Kuria, jambazi mwenzetu 7. Walimwambia Uhuru Kenyatta, BBI pelekea mama yako. Wakaambia mambo ya swala ya Raila Odinga Central Kenya, pelekea tayari mama yako. Sasa wanajota. Rafiki yangu Moses Kuria haiko vizuri na William Ruto, na haiko pia vizuri na Rigathi Gachagua, na haiko tena vizuri na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro. Question mark. Central Kenya kumewaka moto kwa sababu wanatamani kuona Uhuru. Wanatamani Uhuru Kenyatta aongee, lakini Uhuru Kenyatta pia ameenda mafichoni. Yuko South Africa kwa masuala ya uchaguzi. Masuala ya Wakikuyu hamsumbui tena kwa sababu aliwaambia kwamba nipo hapa sihami, lakini mtajuta. Mtanitafuta mkiziaga meno mkelea. Hatimaye yale ambayo Uhuru Kenyatta, Pastor Ezekiel alitabiri, yote inatimika, inatendeka, inafanyika. Masuala ya kukopa deni zipo, kuongezwa ushuru zipo, biashara kukufa zipo, kubomolea watu nyumba zipo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Ninawashukuru, ninawapenda. Kama ni mara yako tena ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe channel hii Mjukuu wa Bunduki. Share video, comment kwenye comment section, like video. Asanteni sana. Mungu awatendee mema. Ninawapenda. Alamsiki. Kama nyinyi mngekuwa wadogo ningeweka mfuko niwatoe niwatazame. Ninawapenda nyinyi sana kwa sababu kama sio nyinyi channel hii haingekuwepo. Asanteni sana. Ninawapenda sana.